Wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, na by the way watu wengi nyuma walimfahamu akiwa kama rapper mkali sana, lakini sasa hivi ameanza zile swaga zetu za kulegeza sauti, wanasemaga bwana mpua bwana, huyu ni Maarifa Big Thinker, eh?
Yes, Big Thinker. Hii Big Thinker inabaki kuwa kama namna, yani tuseme kama kinogeshi katika jina, lakini jina la kazi naitwa Maarifa.
Yeah, kwenye jina yeah, kinogeshi. Yo.
Yes.
Maarifa, mambo vipi kwanza?
Kama kawa, issue vipi?
Shwari, karibu sana Bongo5 mzee.
Asante sana, yani asante sana. Mi hapa nishakuwa mwenyeji unajua.
Kabisa.
Japokuwa ni mara ya kwanza nafika kwenye hizi ofisi mpya, lakini kufanya kazi na Bongo 5 sio mara ya kwanza, tumeshakuwa familia.
Yeah, sio mara ya kwanza. Okay, sawa. Maarifa, kwa haraka haraka tu, tuna dude letu Ukiniacha.
Yeah.
Ukiniacha tumefanya na Barnaba Classic.
Yeah.
Barnaba Classic nahisi kwa aina ya mziki ambao umeufanya ni mtu sahihi sana na haukukosea katika hilo.
Yeah.
By the way, tunaizungumziaje ngoma yetu ya Ukiniacha? Idea ilikuwaje? Ikawaje ukampointi Barnaba na vitu kama hivyo?
Idea ilianzia kwangu mimi mwenyewe. Unajua mimi nilikuwa na wazo tu kwamba nataka nifanye wimbo wa mapenzi, kwa sababu mi tangu nimeanza kufanya mziki hata kabla ya kuwa MMB, kipindi ambacho ninafanya mitikasi yangu mimi mwenyewe, sikuwahi kufanya wimbo wa mapenzi. Kwa hiyo hata baada ya kuingia MMB, ukisikiza na kutunza inaruhusiwa sio wimbo wa mapenzi, acha iwe sio wimbo wa mapenzi. Kwa hiyo nikawa nahitaji kufanya kitu ambacho sijawahi kufanya kabla. Umefahamu? Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba natakiwa nifanye wimbo wa mapenzi, lakini nowadays sio kama ngoma za mapenzi hazipo. Kuna ngoma nyingi sana za mapenzi zinatoka na ni kali pia, lakini vinaimbwa vitu vile vile. Aidha mtu ataelezea namna anavyopendana na mpenzi wake au ataelezea namna ambavyo wamezinguana na mpenzi wake. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nikawa nataka nifanye tofauti. Kwa maana ipi? Nipo kwenye mapenzi sawa, lakini najaribu kumpa tahadhari yule mtu ambaye niko naye kwenye mapenzi kwamba in case unataka kuniacha au ukiniacha, basi usifikiri kwamba litakuwa picha kali, lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo ndio ilikuwa target hasa, na hii lengo, sababu vijana wengi wameharibikiwa katika maisha yao kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo mimi nimekuja kuileta kama backup kwao, kuonesha kwamba maisha yanatakiwa yaendelee hata baada ya mapenzi kuleta miyeyusho. Yeah.
Hivi kwenye hip hop au kwenye trap hatuwezi kuzungumzia mapenzi?
Inawezekana, ndio maana mimi nimefanya kile nilichokifanya, kwa sababu still nime rap, yani sijafanya kwamba labda nimeimba, hapana. Bado nime rap, sema tu nime rap katika biti ya mahadhi mengine, lakini bado nime rap. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri watu wanatakiwa kuichukulia, kuona kwamba mwana ameamua kutuonesha kuwa anaweza kuwa mnoma katika engo nyingi zaidi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu labda watu wamezoea uki rap labda katika boom bap, umefahamu vizuri, lakini nimeamua kufanya katika afrobeat, lakini nimechana na vitu vimekuwa vizuri kabisa. Yeah.
Hongera sana kwa video kali, location kali, idea kali, kila kitu kikali sana mzee.
Asante sana, asante.
Hata ule mtoto mkali sana.
Najua na najua kwa nini umesema mkali, lakini pia unajua kuna watu wanaweza wakakwambia ni mkali na ukaheshimu, lakini kuna watu wakikwambia kuwa ni mkali unapaswa kuheshimu zaidi, kwa sababu wanachokwambia wanakijua sana. Kwa hiyo mimi nikiona napata maoni ya Bongo 5 kwamba ngoma yangu ni kali, it's good for me.
Kali sana.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanajudge kwa sababu Maarifa walimfahamu kama rap. Lakini ile rap yetu ambayo ilikuwa ile, unajua zile rap za kitatu na anzisha nikanyage makusudi nikulipue bahati mbaya.
Yeah, yes.
Yeah. Waliamini kwamba Maarifa anaweza akaja labda akaja na trap moja kali au akaja na ngoma moja ya hip hop kali sana, lakini tukaja design kama tumeulainisha kiaina hivi, yani tumewakamata watu wa aina zote, watu wa kila idara. Yeah. Kwa nini tuliamua kufanya ngoma ya namna hii?
Kwanza ilikuwa unajua, mbali ya kuwa kwamba ni mchanaji mkali, lazima uwe na uwezo pia wa kutengeneza ngoma. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa rapper mkali na kuwa rapper mkali ambaye anaweza kutengeneza ngoma. Unaweza kuwa rapper mkali sana, unachana watu wanakusikia, lakini ukiambiwa sasa hey, wimbo wako ni upi, bado unataka tena kuchana tena. Umefahamu vizuri? Kitu ambacho hakihitajiki. Wimbo wako ni upi, inabidi utuoneshe sasa kwamba kazi yako ni ipi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni muendelezo tu wa kuonesha kwamba mbali na kwamba mwana anachana sana, lakini pia naweza nikatengeneza wimbo ambao ukaenda kwenye kila sehemu. Ukiniacha ni wimbo ambao unaweza ukaenda sehemu yoyote bila tatizo. Na ndio maana hata mapokeo ya wimbo tulikuwa tunaongea, wanaambia wimbo wako mdogo wangu umepokelewa kwa nguvu kubwa sana, tofauti hata labda na vingine ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo imetokana na kile nilichokifanya kwamba kurahisisha kazi kwenye biashara. Kuna kitu kimoja wanasema in simplicity is where business is. Unaporahisisha jambo ni rahisi kuifanya biashara. Kwa hiyo nilitakiwa niirahisishe kidogo ili biashara ifanyike.
Hivi tulienda gym kwa ajili ile ngoma au gym tunaendelea nalo?
Amna, niko si unaona sio poa. Mimi huwa nafanya mazoezi, na sababu kubwa ya kufanya mazoezi, mimi naogopa sana kuumwa.
Okay.
Yaani kitu ambacho labda watu hawajui. Kwa sababu mazoezi ni miongoni mwa kinga, lakini pia wakati mwingine ni tiba, basi huwa natumia mazoezi kwa ajili ya kujilinda kiafya zaidi.
Okay. Hivi kwenye ile ngoma ametokea Dogo Janja?
Yeah, Janja yupo.
Hivi huu ni unakuwa ni kama mfumo kwenye ngoma mwana yetu kutoka hivi pale Tip Top kwa Madee pale. Lazima tu aidha Madee au Dogo Janja jitokee kwenye ngoma au ni vipi?
Ujue sisi ni familia. Yaani kwa mfano mimi nikiwa nafanya kazi yangu, inaweza ikatokea mara kadhaa nikaenda studio peke yangu nikarekodi na vitu kama hivyo. Lakini napofikia kwenye video huwa tunakuwepo wote kama familia. Kwa hiyo sometimes inaweza kaonekana mbona mwamba anaweza akatokea? Yaani hakuna kweli sehemu ambayo mchizi naye anaweza akatokea zile, kwa sababu ya kuonesha ule umoja wetu kwamba tunaendelea kufanya kazi kama familia. Na hata video ambayo unaweza kukuta labda mimi sijatokea au Janja hajatokea au Madee hajatokea, lakini alikuwepo eneo la tukio yeye. Kwa hiyo ile inaonyesha ile teamwork kwamba imeshiba kisawasawa.
Okay. Tuko chini ya Madee na by the way siku za nyuma Madee alishasemaga hip hop haiuzi bwana. Watu wakamwasha sana. Oh, haiuzi si nini, alafu naenda kurap. Lakini pia wewe umefanya mziki wa aina zote. Tumeimba kidogo, tumerap na matokeo mayaona wewe. Kwanza kabisa mapokezi ya kufanya mziki wa namna hii yakoje? Mapokezi ya kufanya hip hop ile kali yenyewe ni chokoze makusudi ni kulipue.
Unajua, yani ni kweli alifanya wimbo ambao unaitwa Hip Hop Haiuzi, si ndio? Lakini pia ni kweli alifanya na alichokifanya alikuwa hasingizii. Kibongobongo ilikuwa ni shida kwa wakati ule. Aliimba wimbo ambao unaitwa Hip Hop Haiuzi, na kwa mazingira ya wakati ule alichokisema sio kwamba alikuwa anasingizia, kwa sababu hata ukimsikiliza yeye katika mahojiano yake anakuwa anaelezea yale aliyokuwa anayapitia yeye kwamba anaenda huku na kule, lakini vitu haviwi, umefahamu vizuri. Lakini tuko katika kizazi chengine, unajua game imekuwa inabadilika, umefahamu vizuri, na ndio maana unaweza ukakuta labda hata kwa Afrika Mashariki kwa sasa hivi unaweza kukuta labda rappers wanaingia wanakuwa nominated sehemu nyingi na wanapata tuzo, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hip hop inaenda kuwa biashara nzuri, umefahamu vizuri, lakini ili iwe biashara lazima yafanyiwe kazi ambayo hata yeye aliyaimba kwenye ule wimbo. Kwa mfano vitu kama umoja, kuna sehemu alikuwa anasema mko wachache mvumi na bado mnaleta uhasama. Kwa maana yake alikuwa anasisitiza lazima kwanza mpendane. Kwa hiyo tukipendana maana yake biashara yetu itakuwa rahisi. Sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo akifanyiwa kazi yale ambayo yeye alikuwa akiyaimba kwenye ngoma yake, nafikiri inaweza ikawa biashara nzuri, na ndio maana unakuta hata leo tunatoa Ukiniacha na inafika kila sehemu. Kwa hiyo kwa sababu tuliyafanyia kazi yale ambayo yeye alikuwa anayaimba.
Tuje kwa upande wa pili sasa, impact ya hizi
Yeah, impact na yani unajua kuna ngoma unatoa, let's say tuana kutunza inaruhusiwa, au sometime unaenda unachana sehemu inabaki ile kwamba da mwana noma, huwezi kula noma au huwezi kula ukali, umefahamu vizuri. Ili ule lazima hela iingie, na ili hela iingie ndo unajaribu sasa, nilifanya hiki nikaona mapokezi yake yalikuwa ya namna hii, nikifanya na hiki itakuwaje? Kweli tumetoa Ukiniacha, nafikiri hii Februari hapa simu za shows zimeanza kuita, nafikiri ndo muendelezo utakuwa hivyo. Kwa hiyo inakuja kuonekana kwamba kumbe upande sahihi wa kuifanya vizuri biashara yetu ni katika engo hii, ili mambo yaweze kwenda. Unaweza ukarap lakini unaweka katika namna fulani ambayo unaweza kumfikia kila mtu. Unajua ukirahisisha pale pale, yani ukirahisisha vitu inakuwa ni rahisi hata watu kukuelewa, lakini ukicomplicate na wao pia wanakuwa na complication katika kusikiliza kazi yako.
kabisa.
Yeah.
Na katika moja ya challenge ambayo tulianzisha pale, naona uliweka pale kwamba anayeweza crap si ni nini, yani DM anitumie clip si hivi, nilikuwa nakutumia clip eh?
Yeah, niliweka mimi video nikiwa ninaimba wimbo wangu mimi mwenyewe, na nikasema mtu ambaye anaamini anaweza kuimba hivi pia kwa kushika mashairi anaweza kunitumia au kuni DM video yake au akaposti kisha akanitag mimi nitarepost. Kweli baada ya pale umeona yani kumekuwa na video nyingi. Kwa mfano leo inawezekana ikawa kama ni siku ya 10 na kama 11 hivi nafikiri au 12 tangu nimetoa wimbo, lakini nimesha posti video zaidi ya 50. Na hizo ni ambazo tayari nimeshaziposti, lakini ambazo ninazo kwenye simu tena zinazidi hiyo idadi ambazo nimeziposti. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mapokeo ya wimbo ni makubwa sana huko mtaani, yani ni makubwa sana sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Okay, sawa. Maarifa, hip hop kama unavyoiona, wengi wanazungumzia kwamba hip hop kibongobongo na challenge sana. Kuna challenge, baadhi ya challenges ambazo haziepukiki yani. Kuna watu fulani washazoea muziki fulani, unaelewa, wagumu. Hiyo hivi wage na waathiri kwa namna moja ama nyingine kwamba wana hivi.
Mimi huwa naichukulia positive zaidi. Unajua kama watu wanaongea hivyo, kwa hiyo lazima ujue kwa nini wanaongea. Sijui umeelewa vizuri. Wanaweza wakawa wanaongea hivyo kwa sababu unajua rappers wengi wana base zaidi kwenye technique Kuliko labda package ya mziki wenyewe. Sio, umeelewa vizuri? Unaweza ukataka uleteni hasira zako zote unamalizia booth, afu ukitoka booth umemaliza, wakati wenzako booth wanatia jitihada ubunifu fulani tu, kisha tunatoka tunaenda kwenye kuitengeneza biashara yenyewe. Kwa hiyo nafikiri watu badala ya kubezi zaidi kwenye technique, hapana, technique ziwe za wastani ili kumrahisishia yule mtu anayesikia ama kuona, lakini tufocus zaidi katika kuitengeneza biashara, promotion za kazi, kuiweka kazi iwe inaweza kutazamika katika namna nzuri. Hizo nafikiri zinaweza kutusaidia zaidi.
Okay, sawa. Maarifa, nikifuatilia historia yako kidogo, huwaga napata kigugumizi sana. The way ulivyokutana na Madee, akakusupport hadi sasa hivi unakuwa Maarifa huyo ambao tunamfahamu sasa hivi. Ni njia moja ambayo kwa haraka haraka kumuelezea kijana hawezi kuamini. Tushazoea vijana wengi wanatokea kwenye BSS, wanatokea siku na mashindano fulani, nini na nini na nini. Mpaka sasa hivi ulipofikia wewe, ni moja kwa muda ambao umeingia kwa Madee, unaona unaenda sahihi kuyatimiza malengo yako?
Yeah, na ninaona kabisa, ninaona mwanga mkubwa sana huko niendako, kwa sababu hata hivi ambavyo vinatokea sasa, zamani vilikuwa kama ndoto tu. Yaani mimi nilikuwa na wish da siku moja nifanye hata interview Bongo5 watu wanisikie ama waone kile ninachokifanya, lakini sasa hivi imekuwa tuna uhakika kwamba tutafanya, kwa sababu hata wao wanaamini time yao haitopotea kufanya na mimi. Lakini pia yani nilikuwa natamani kuperform kwenye majukwaa makubwa, hizo ndoto zimeshaanza kutimia na zitakuwa zinaendelea kufanyika. Nilikuwa natamani siku moja mziki wangu uweze kuniletea kipato, na ukiangalia katika wasanii wapya ambao walitambulishwa mainstream mwaka 2019, nafikiri Maarifa ndo mtu pekee ambaye alipata deal mpaka la kufanya tangazo na kampuni. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hivi vyote vinaonyesha kwamba niko katika sehemu nzuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi tu ni swala la kujikaza, kuendelea kupambana pamoja na timu yangu ili tuweze kufikia malengo makubwa zaidi ambayo tumejiwekea.
Okay, unaanza maisha na Madee kabisa for the first time na mpaka sasa hivi umefikia hapa. Ni kuna ugumu gani wa kufanya kazi kuwa chini ya Madee, au kuna vitu gani ambavyo alikuwa anakuwasha kabisa Maarifa mbona unazingua, lakini baadaye ukaona du mwamba kumbe alikuwa anaongea kweli hapa, lakini wewe ulikuwa unaona hapa mbona anazingua?
Bahati nzuri mimi Madee kabla ya kuanza tukua tunafanya kazi na watu kuzisikia ama kuziona, tulianza kuwa ni watu ambao tuna ukaribu kiasi, yani kwa maana tunawasiliana. Baada ya kuwa nimejitambulisha kwake, sometime labda ninaenda kwake tunakaa. Kwao alikuwa ameanza kunipa miiko gani ambayo ya kuzingatia kabla hata hatujaanza kufanya kazi. Kwao kabla alianza kunitengeneza kwamba mdogo wangu kuna hiki na hiki na hiki, usithubutu, havitokufikisha popote. Kuna hiki na hiki, kuna watu wa aina hii hii na hii, usithubutu, hawatokufikisha popote. Kwa hiyo maana yake vile vitu vilibaki kichwani kwangu hata baada ya kuwa tumeshaanza kufanya kazi, tayari nina maagizo yake kichwani kwamba kumbe bro alishanielekeza hiki na hiki hakifai, kwa hiyo sitakiwi kuthubutu. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu haijafika time ambayo ya kuona kwamba labda hiki kitu si alinikanya afu nimekuja nimefanya, bado haijatokea hiyo.
Okay, sawa, tuna malengo makubwa sana kama vijana wa kutoboa kwenye muziki huu, na tayari kuna vichwa ambavyo tayari wenyewe unaona kabisa da hawa watu tayari kama kutoboa shatoboa. Sisi tunajipanga vipi kuja kuhandle hizi situation?
Kimsingi ni kufanya kazi, lakini pia kuheshimu watu na kukuza network. Sijui umeelewa vizuri. Kwa mfano nafikiri kwa mara ya kwanza mimi nakuja kufanya interview na Bongo5 ilikuwa ni ratiba ilianzia kwa Madee, sijui umeelewa vizuri, kwamba siku fulani utaenda kufanya kazi na Bongo5. Sijui umeelewa vizuri. Lakini leo nakuja kufanya interview, mimi ndo ninamfahamisha yeye kwamba bro, nimeorganize na Bongo5, nitaenda kufanya nao interview. Kwa hiyo ile ndo kitu ambacho tunatakiwa kifanyike, kukuza mahusiano. Isiwe kila siku ni mtu ambaye unatambulishwa kwa watu. Kuna ukishatambulishwa kwa wale watu, tengeneza nao yeye uhusiano mzuri ili wakati mwingine uweze kufanya nao kazi pengine bila kumsumbua yule mtu ambaye alikutambulisha kwao. Kwa hiyo nafikiri ni cha kuzingatia zaidi, na kingine ubunifu. Kazi zinahitajika, madude kama wafanye madude kama ukiniacha yatafika tu.
Sana kwa watu. Inatia watu njaa sana ambao wamekomaa kwenye muziki. Unaona dogo dogo vipi huyu dogo? Ya, by the way tulikuwa nimeuliza issue moja, kwa nini tuliamua kumpweti mtu kama Barnaba?
Barnaba kwanza uwezo wa kufanya, lakini pia unajua yale ambayo mimi ninayaimba kama nadharia kwenye wimbo, Barnaba ameyaishi yale mambo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukawa tunaamini akipatikana yeye ita make sense zaidi pengine kuliko akipatikana mtu mwingine. Na bahati nzuri hata yeye aliposikia wimbo akasema, yani mmeniletea wimbo wa maisha yangu kabisa. Kwa hiyo nitafanya kadri ninavyoweza ili nifanye kitu kikubwa. Kweli Mungu mkubwa, hata ndio maana unakuta ule wimbo umefanyika katika studio mbili. Studio ambayo ni Smart Music alihusika Genius, lakini pia studio ambayo High Table Sound, Barnaba akataka kwenda kuumalizia wimbo studio kwake. Kwa akachukua wimbo ukaenda High Table akafanya yeye mixing na mastering ya wimbo kwa sababu aliupenda ule wimbo yeye mwenyewe, na hata ilipofikia kwenye video haikusumbua. Yeah.
Hivi wasanii gani wa hip hop ambao sisi tunawaelewa sana?
Wewe na nani?
Wewe.
Mimi napenda watu wengi. Yani mimi kiukweli, yani nikisema ni mention jina moja moja hapa, unajua kuna wanne.
Mimi naomba unitajie tu wa nne hivi. Najua tuwezi kuwataja wengi, hatuwezi kuwataja.
Asa wanne sijajua unazungumzia kwamba Tanzania pekee ama East Africa ama Africa.
Yo, mimi nazungumzia kibongo bongo, kibongo bongo bwana. Tuanze kusupport nyumbani kwanza.
Maarifa kwanza, kwa maana mimi mwenyewe napenda sana ninachokifanya, yani niwe mkweli, yani napenda sana ninachokifanya, lakini pia MADEE napenda ninachokifanya, FA, Fid Q ni rappers ambao kiukweli, yani unajua kuwa tu mnoma ni swala jingine, lakini kukeep consistency ya unoma wako, yani hilo pia ni swala jingine sana.
Yes, sure, ya kwanza hiyo.
Nimewataja hao watu kwa sababu wameweza yani kubaki. Wewe fikiria labda mtu kama FA, mimi nimeanza kumsikia niko primary, mpaka sasa hivi anatoa ngoma na bado mashabiki wanamsikiliza. Mtu kama MADEE the same case, ukimsikiliza Fid the same case. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba da jamaa sio mchezo, kwa sababu wameweza kuishi kwa muda mrefu na hawajapoteza ubora wao.
Okay, sawa. By the way, mimi bwana waga ni mgonjwa sana wa trap pamoja na hip hop. Yaani mimi napenda sana ni mwanangu ni hata kidogo hata nisikilize hata mistari miwili tatu ya kurap au kama anapiga trap, anipigie trap kidogo.
Yeah. Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho mimi naonaga cha kwanza cha kumtambulisha mtu bwana. Vingine tutabadilisha. Hata ulianza vizuri sana. Tunaanza kwa hip hop lakini baadaye tuna hii mic, hii mic.
Baadaye tunajaribu kufanya. Naitwa Maarifa.
Usipige kiniache.
Naitwa Maarifa Kibaha Finest, mtoto wa baba. Pira magoli anakwenda anakwenda Lunyamila. Mwanenu hapa tweka kitu labda kule. Na huu ni mziki akileta beef labda tule. Wananiita Maarifa baba lao jitu. Niliwaambia kabisa kwa ipo yao siku, yao siku, yao siku. Nacheka, samaki wanaishi majini ila msizani wanakesha. Usingizi nuks, nuks na Mungu ndiye mkuu. Msile sumu kisa inauzwa bei nafuu. Alafu ukweli ni huwa tamkiwa hamtaki tu. Mimi hata ningeumbwa ardhi wallahi ningebaki juu. Ningebaki juu, wapinzani wangebaki ona wamekosa koko na wanapikia jungu kuu. Si amezingua acha azinguliwe. Mwanenu vocha haonekani mpaka asuguliwe. Nyinyi.
Tumalize basi na ukiniacha kidogo.
Ukivimba na kukamua, ukiwa mtata na kutatua, kwa kuwa najua aliyeniumba ndiye atakayeniumbua. Oi, naitwa Maarifa Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu toka MMB.